Tunasema Mungu hamtupi mja wake. Hakuna kinachomfaa mtu kama kile kilicho chake, haijalishi ni kidogo kiasi gani. Hapo ndipo utajiri wake ulipojificha. Wakati wewe unasubiri cha kwako kivulini, wengine juani ndo wanachakalika. Gabriel Gerardo dos Santos Araujo, anajulikana zaidi kama Gabrielzinho, ni mfano wa uthubutu unaonipa usogovu wa kusema maneno hayo. Wakati hakujaliwa kuzaliwa na mikono huku miguu yake ikiwa dumavu, yamkini mama mzazi wa Gabriel alijiuliza, mwanangu atafanya kazi gani kujikimu sawa na wanaume wengine pale atakapokuwa? Leo unapomzungumzia Gabrielzinho, unamzungumzia mwogeleaji hodari aliyevunja rekodi za dunia na kuinua bendera ya taifa la Brazil ipasavyo katika anga la sayari hii tunayoishi mimi na wewe. Gabriel alizaliwa tarehe 16 Machi 2002 huko Santa Luzia, Brazil, akiwa na phocomelia, hali inayosababisha mikono yake kutokuwepo kabisa na miguu kuwa mifupi sana, lakini ulemavu huo haukumzuia kufikia ndoto zake. Uthubutu wake na moyo wa ushindi ulimfanya mwalimu wa michezo shuleni kwao, Aguira Freitas, kumsajili kwenye mashindano ya kuogelea ya shule bila kumjulisha yeye wala mama yake. Sasa bila maandalizi ya kitaalam, Gabriel alishiriki mashindano hayo ya shule na alikuta wengi wakiwa na shaka kama angeweza kushiriki, lakini alirudi akiwa na medali 3 za dhahabu, na hapo ndipo maisha na mtazamo wa Gabrielzinho vilivyoanza kubadilika kabisa. Mwaka 2020 akawa miongoni mwa waogeleaji walioteuliwa kuwakilisha taifa la Brazil katika mashindano ya Paralympic Tokyo nchini Japan. Mashindano hayo ni mashindano ya kimataifa yanayoshirikisha wanamichezo wenye ulemavu wa aina mbalimbali, ikiwemo ulemavu wa viungo, uoni hafifu na ulemavu wa akili. Hapo ndipo dunia ikaanza kumtambua vyema Gabriel dos Santos Araujo baada ya kushinda medali 2 za dhahabu na 1 ya fedha. Umaarufu wake ulizidi kutokana na mtindo wake wa uogeleaji ambao unafananishwa na samaki aina ya pomboo, ambapo mikono ya miguu haitumiki kabisa, badala yake hutegemea misuli ya kiuno, mgongo, tumbo na nyonga. Kutokana na mtindo huo, mashabiki wake wakampa jina la Rocket Man. Mwaka 2024 katika mashindano ya Paralympic yaliyofanyika Ufaransa, Gabrielzinho akathibitisha kuwa yeye sio wa kawaida alipovunja rekodi ya dunia mara 2 ndani ya siku moja tu katika daraja la SM2, daraja linalohusisha watu wenye ulemavu mkubwa kama wake. Katika mashindano hayo aliibuka na medali 3 za dhahabu na kuwa mshindi wa jumla wa wanaume, jambo lililomfanya kuwa bingwa wa kiwango cha juu duniani hadi sasa. Rais wa kamati ya mashindano ya Paris 2024 alimwelezea kama mchezaji wa kipekee aliyegusa nyoyo za Wafaransa wengi na kusema ushindi wake unasema wazi kuwa michezo ni ya kila mtu, na umaarufu wake ulitanda Ufaransa nzima na kumpa jina lingine la utani la Pele wa maji, kwa kuzingatia pia na yeye ni mzaliwa wa Brazil kama alivyo marehemu Pele. Huyo ndio Gabrielzinho, the Rocket Man, asiyefaa pale kafaa kule, asiyefaa kule ndiye aliyefaa pale. Mtu si chura. Naitwa Kidu, ukipenda niite kiungo mchezeshaji, mkabaji, mshambuliaji, na mashambulizi bado yanaendelea hapa 7 Media. Unaweza kufuatilia mitandao yangu ya kijamii kama Kidwax kule Instagram pamoja na TikTok. Hii ni 7 Media.